Msiba ndani ya msiba ni majonzi, kila mtu haamini alichokisikia. Msiba ndani ya msiba, kifo hakifai, hakuna na kupenda wewe. Kifo ah, kifo, kifo, kifo. Msiba ndani ya msiba ni majonzi, kila mtu haamini alichokisikia. Msiba ndani ya msiba, kifo hakifai, hakuna na kupenda wewe. Kifo ah, kifo, kifo, kifo. Msiba ndani ya msiba ni majonzi, kila mtu haamini alichokisikia. Msiba ndani ya msiba, kifo hakifai, hakuna na kupenda wewe. Kifo ah,
Na nini hapa? Mwenyekiti.
Wewe bwana mdogo. Sisi tumekuja kufanya nini hapa? Sisi tumekuja kwako wewe, alafu unatuambia kwamba wewe utambui chochote kitu kilichotuleta sisi hapa. Wazee. Huyu mbona simuelewi huyu? Acha kuwa na tabia mbovu bwana. Sisi tumekuja kwako wewe, alafu unatuambia kwamba mwenyekiti kuna nini? Wewe siku hizi unatumia kile vigani?
Hivi watu waliovaa hivi ni nini maana yake yani kuna shida gani hapa?
Si bwana, tafadhali sana. Unajua kama ungelikuwa kijana kwingine ningekutandika hata vibao. Wewe sisi tunaacha shughuli zetu unakuja hapo unakufuata wewe unatuambia kwamba kuna kitu gani? Yaani hao wote ni wapuzi hapa.
Ah, una
Unajua labda umechanganyikiwa wewe kidogo.
Hapana mwenyekiti, nashangaa hii ni dalili ya kwamba kuna
Huwa wanakaa hapa hawa.
Najua hawa ni majirani zangu.
Sasa
Sasa ndio nashindwa kuelewa kuna kitu gani hapa mwenyekiti, si ndio unajua unafahamu?
Wewe ndio unajua bwana, mimi ningejua ningekuja hapa, nimekuja kwa ajili yako wewe. Wewe unatambua kitu kilichotufuata hapa.
Mimi hakuna ninachokijua mwenyekiti wangu.
Eh bwana, tukaongee vizuri. Maana naona kama kidogo huko sawa wewe. Hebu tuende kwanza.
Labda uulize hawa.
Ah, siwezi kuwauliza hawa, nikuulize wewe ndio mhusika. Nani hapa mhusika? Ni wewe mwenyewe ndio mhusika. Hebu tuende kwa tukaongee, maana naona kama utachanganyikiwa akili.
Mwenyekiti, tunaenda kuongea nini?
Eh?
Tunaenda kuongea
Wewe ndio utaniambia vizuri kwa sababu tuko na watu hapa utashindwa kuto kuongea. Hebu njoo bwana.
Ndani ya msiba, kifo hakifai, hakuna na kupenda wewe. Kifo.
Bwana sikiliza bwana. Hebu niambie, kuna tatizo gani? Nani aliyofariki katika msiba huu?
Mimi hapa mzee alifariki hapa hamna.
Acha upumbavu wewe. Hamna kwa ajili gani?
Kwani nyinyi mmetoa taarifa za msiba kuhusu hapa nyumbani kwangu?
Ndio maana yake sasa. Unaona mimi nimeacha shughuli zangu huko nimekuja hapa na watu wote naona majirani hawa wamekuja kufanya nini? Wamekuja kutwanga mahindi hapa?
Eh? Sikia nikwambie mwenyekiti.
Ah, niambie.
Mimi sijafiwa na sina taarifa ambazo mimi nimezitoa hapa, isipokuwa mimi nilipata mtihani kidogo kwa nyumbani kwetu Mwanza.
Upi?
Nimepigiwa simu na mjomba wangu kwamba mifugo yangu huko imepata maradhi, imekufa yote. Nilikuwa na ng'ombe kule kama 20, ng'ombe 5 zote zimekufa mwenyekiti.
Wewe mpumbavu sana wewe. Yaani ndio swala ambayo iliyokuwepo hapa, tumekuja kwenye huu msiba kwamba sio msiba, ni msiba wa ng'ombe.
Ah, ina maana kwamba hao wamekuja hapa ukijua kwamba kuna msiba hapa nyumbani.
Hizi taarifa nani azipeleka hizi? Kama hapa na msiba.
Labda ni au labda wamesikia simu wakati naongea na simu kwamba mimi sijafiwa jamani.
Wewe bwana mdogo wewe, acha upumbavu. Sasa huu ujinga wako uliokupeleka, tunasema hivi, hapa sisi tushaita watu na tushaweka vikao na michango ishachangwa hapa. Na pesa, ngoja bwana wewe, vipi? Na pesa zingine zishaanza Kuliwa kwa masuala ya msiba hapa. Sasa wewe leo unaposema hakuna swala lolote ambalo linahusiana na masuala ya msiba, huu ni mzigo wako wewe. Sasa sitaki kusikia chochote. Mimi nimekuja hapa katika shughuli zangu, nimekuja kufanya nini? Nimesema hivi, pesa ishaanza kuchangwa na bado zinaendelea kuchangwa. Sasa ninachokueleza, hatukuja hapa kuja kufuata, tumekuja kwa ajili ya msiba. Na kama msiba kumbe uliotuleta hapa ni msiba wako wa ng'ombe, nani katangaza habari hizi?
Mwenyekiti, si jamani, si mambo ya kuchuliana haya.
Sasa kuchuliana si wewe, kwani nani? Mimi nakaa hapa.
Mimi sikutangaza masuala ya msiba.
Tumejuaje sisi? Si tumejuaje?
Mwenyekiti,
wewe ulitoka na hapa nasikia ulikuwa unalia kilio, umekimbia huko. Ndio watu wanakuja wanakimbilia majirani. Mimi siwezi kulipinga hilo.
Sasa mwenyekiti, mtu akilia, mtu akilia si atakiwa aulizwe jamani, kweli kama hivi?
Sasa bwana mdogo, twende zetu. Hii swala ambayo ushalibaranga wewe na ushalibaranga wewe, nataka utoke na hapa uende na majonzi yako pale, ukae na majonzi. Maswala mengine yote yataendelea kujulikana hapo baadaye, kwa sababu kumbe hakuna msiba hapa. Hapa ni msiba uliokuwepo wa ng'ombe. Twende zetu.
Mwenyekiti, mimi naomba ukaambie tuondoke.
Siwezi kwenda kuambia tuondoke. Wewe twende kwanza ukaniuka na majonzi pale. Mimi nifike niwaambieje? Niwaambie nini?
Mwenyekiti, mbona
hapana bwana. Mimi tabia kama hii lazima muwe vijana, muwe na akili. Wewe umefiwa na ng'ombe huko, eti huku nyumbani unakuja kuleta kilio. Wewe Watu walijuaje?
mimi sikutangaza hiyo.
Watu walijuaje? Wewe pumbavu sana wewe kijana.
Msiba ndani ya msiba ni majonzi, kila mtu haamini alichokisikia. Msiba ndani ya msiba, kifo hakifai, hakuna na kupenda wewe. Kifo.
Baba kaondoka, mimi baba namdai mimi jamani. Namdai hela nyingi. Ni ayani misa waguma agadi.
Blaze, blaze. Blaze. Blaze.
Hapana, hela namdai hela nyingi. Watu kinyongesha watu kulipa watake. Mimi namdai hela nyingi kweli kweli.
She basi baba basi she. Ndugu yangu. Basi. Basi baba basi basi. Taratibu
Watu wanaondoka, wanabaki wabaya. Baba alikuwa na roho mbaya huyu. Mimi namjua alikuwa na roho mbaya. Huyu alikuwa na roho mbaya. Nani hela nyingi mimi.
Basi sawa sawa, washatoa taarifa, utalipwa hela, kaa kwa kutulia basi.
Sasa unalia kitu gani?
Marehemu namdai, marehemu namdai kinachonyuma mimi. Aliniambia bwana kaa siku mbili tatu uje ufuate hela zako. Namdai hela nyingi. Namdai hela nyingi sana marehemu mimi. Namdai hela nyingi.
Blaze basi, hebu kwanza nyama tuongee kwanza. Nyama tuongee. Hebu nyamaza kwanza.
Wewe baba, unataka mlipie? Unataka mlipie?
Mwenyekiti.
Ah, unataka kumlipa.
Blaze. Blaze. Blaze, unajua hapa mimi ni nyumbani kwangu, sawa?
Ndio baba.
Baba, Baba, sikiliza.
Baba.
Sikiliza kwanza. Wewe unamdai eh? Basi kama unamdai, kwa sababu tuko kwenye msiba hapa, subiri kidogo. Hii pesa yako utakutana na wafiwa. Haina tatizo.
Watanilipa?
Utalipwa. Utalipwa. Utalipwa, utalipwa. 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 Hebu mchukue bwana.
Hebu mtoe bwana.
Mchukue bwana. Baba, hebu nyanyuka kidogo. Nyanyuka.
Nataka chai.
Hapana, hapana, yataisha tu.
Basi baba basi.
Mwenyekiti. Mambo inakuwaje?
Mambo ni ya kwako wewe. Sasa mambo yanakuwaje vipi? Haya mambo ni ya kwako wewe.
Sisi tumekuja hapo kwa ajili ya kwako wewe. Sasa wewe tena unatuuliza sisi, sisi tukuulize wewe bwana.
Hebu naomba tuongee kidogo.
Ah, Unajua bwana wewe kwa kweli wewe kijana wewe hapana.
Hebu tuongee.
Kwani leo hamna ubwabwa?
Ndio haya.
Wewe si tupo msibani kuna mambo ya ubwabwa. Wewe vipi?